Star, jinsi ya kuregesha nyota yako. Nataka kuongelea hii tena mara nyingine, nishaongelea kivingine, lakini sasa hivi nataka kuongelea tofauti. How to recover your star. Bwana asifiwe sana. Tunapoongelea mambo ya nyota, tunaongelea future ya mtu. Tunapoongelea mambo ya nyota, tunaongelea maisha ya mwanadamu ambayo ni ya maendeleo. Tunaongelea sasa future ambayo ni ya mtu ambayo anafaa kuwe nayo. Ndio nasikia kwamba huyu mtu hana nyota hii, huyu mtu nyota yake ilichukuliwa, huyu mtu nyota yake ilifanywa hivi. Sasa leo nataka nikuonyesha kwamba ni jinsi gani unaweza kuregeshewa nyota yako. Sio pasta anaregesha, wewe mwenyewe unaweza itafuta kulingana na maandiko na ukapokea nyota yako tena. Bwana sasa. Kwa hivyo leo utakapokuwa tunamaliza kuhubiri mahubiri hii, wale watu ambao walipoteza nyota zao za kazi, nyota za ndoa, nyota za biashara, nyota za masomo, leo watakuwa wanarejeshewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nyota ambayo ilipotea ya utajiri itakuwa inaregeshwa leo katika jina la Yesu. Bwana sasa, tunahitaji kanisa ambayo itakuwa na watu ambao wako na kazi, watu ambao wako na biashara, watu ambao wako na maendeleo. We need people ambayo kanisani watu wameajiriwa kazi, wengine wanaitwa contract, wengine wako na biashara zinanawiri. Ndio naona kwamba tukiitisha mchango kanisani hatuhitaji kuita watu wa nje, sisi wenyewe tuko na pesa. Amen. Amen. Bwana sasa, kwa hivyo leo kuna watu wataregeshewa nyota, nyota, how to recover your star. Bwana sasa, na sasa hii inaanza na wewe mwenyewe kujithibitisha mwenyewe. Watu wengi sana hawana nyota. Kwanza nataka nikuonyeshe Eli ni kuhani. Eli ni kuhani, lakini watoto wa Eli hawana nyota ya ukuhani. Sikiza vizuri sasa hapa sasa. Eli akiwa kuhani ameitwa na Mungu, watoto wa Eli hawana nyota ya kuwa ukuhani na hata hawaheshimu madhabahu ya baba yao. Sikiza vizuri sasa hapa. Kwa hivyo nini inafanyika? Wanakuwa na tabia ambayo ni ya kidunia, lakini baba yao ni kuhani, kwa sababu hawana hiyo nyota ya ukuhani. Sikia, unaweza kuwa katika hii kanisa, unaweza kuwa mtoto wa pasta, unaweza kuwa mtoto wa tajiri, baba yako ni tajiri, lakini wewe ukuwe maskini. Amen. Si kweli? Baba yako anaweza kuwa na magari na mashamba, watoto wa shule, unaweza ukasoma ukafika university, lakini kama huna nyota ni bure, ina punish, inaishia mahali, unabaki sasa ukiwa peke yako. Na tuangalie historia ya watoto wa Eli, kwa sababu nini inasumbua saa hii kanisani? Watu ambao wanakuja kanisani wengi, wengine hawana nyota ya kutumika. Amen. Wengine hawana nyota ya kuoleka. Ndio unaona ya kwamba mtu anataka kuoleka, usijaribu kulaumu kanisa. Kanisa haina shida. Kanisa haina shida. Wewe ukianguka ni wewe umeanguka, sio kanisa imeanguka. Nisikize vizuri sana hapa. Ukifanya dhambi sio kanisa imefanya, sio pastor, ni wewe umeamua ufanye dhambi. Kwa hivyo kanisa haiko hapo, pastor hayuko hapo, ni wewe mwenyewe umeamua. Kwa hivyo sikia hapa nikwambie, Eli anahubiria watu, anaombea watu kwa madhabahu, watu wanaenda kubarikiwa. Kwa Eli kuna mtoto anaitwa Samueli. Samueli mama yake alipozaliwa huyu mtoto, mama yake alimpatia nyota. Amen. Alipompatia nyota Eli akiwa Samueli akiwa kwa Eli ni mtoto mdogo, na kuna ndugu zake, kuna watoto wa Eli. Samueli afuati tabia ya watoto wa Eli, yeye ako na nyota, ako na nyota, amekaa chini anamsikiza mtu ambaye si baba yake, ambaye ni kuhani tu, lakini ametii. Kwa hiyo ukiwa na nyota inakupatia future, inakupatia kitu ambayo Ngoja nikusomee Bible. Amen. Alafu nitakuonyesha Ana alifanya namna gani. Eli haja sacrifice because of watoto wake. Anawaambia tu, oh, msifanye hii, msifanye hii. Lakini hakuna kitu anafanya ingine kuweka bidii watoto wabadilike. Ndio unaona saa hii hapa kanisani kuna mtu amekuja leo kwa hii kanisa, lakini hata vile amekaa akili yake iko nyumbani, akili yake iko vile ataenda kesho kazi, akili yake iko vile ana pesa ya kulipa rent. Leo tarehe 5, kuna najua leo tarehe 5 caretaker anakuja. Caretaker najua wananga nyumba, wanakuwa na fujo sana. Kama wewe ni caretaker hapo, anajua uko na tabia nzuri. Wengine si wabaya, hawana nyumba, lakini ukifunga milango ya watu number one, na yeye amepatiwa ya bure. Najua kuna mtu hapa anashangaa, mbona anasema hivyo? First Samuel 22, 23, 25. Somebody. Haya, Mary, soma soma. Naona umekuja umerudi sasa soma. Samueli wa kwanza chapter number 2 number 23 25. Nataka kukuonyesha njia. Si ya kwamba nikuhubirie tu, nikuje nikuombea hapa nikwambie pokea star, pokea star, na hakuna, na ukienda hauna. Utakuwa unafanya bure. Hakuna haja nikuje ni shout hapa kama haya pokea. Alafu kutoka hapo unatembea hauna. Unatembea kama mtu mwenye kama baiskeli haina pressure. Hakuna. Sasa nataka kuonyesha njia ya kurecover, njia ya kuchukua. Utarecover aje? Je, utauliza mwenzako uko kwa sababu ni doa umevumilia tu. Na kwa sababu sasa vile umezeeka hakuna option, utaendelea tu ukae hapo. Itabidi tu ukae.
Wakati huo Eli alikuwa mzee sana. Aliposikia yote ambayo watoto wake wa kiume walikuwa wanawaendea Waisraeli, jinsi walivyokuwa wanalala na wanawake
Jinsi walipokuwa wanalala wanawake
waliokuwa wanahudumu kwenye mlango wa hema la mkutano.
Sikia hapo sasa, hapo ndio nimeanza kuongelea mambo ya nyota. Saa ingine nitaguza mambo fulani fulani ambaye yanakuhusu wewe, usije ukakwazika. Saa ingine nitaongelea mambo direct ambayo inatuhusu sisi wenyewe hata hapa. Sasa walikuwa wanafanya nini? Wanalala na wanawake ambao si wenye walikuwa wanatumika kwa mlango wa mkutano, sio ni kanisa, si ndio? Lakini wanalala na wao, wanachukua wanalala na najua ni watoto wa makuhani, ni watoto wa makuhani. Vile nyinyi mko tu ni watoto wa kuhani, yaani mimi ni baba yenu, lakini wewe unaweza chukua tu msichana ulale. Endelea kusoma.
Aliwauliza, kwa nini mnafanya mambo haya?
Yes. Sasa anawaongelesha tu peke yake, kwa nini mnafanya mambo haya?
Nasikia kutoka kwa watu wote juu ya maovu mnayoyafanya. Msifanye hivyo wanangu, kwa sababu mambo hayo ninayoyasikia kutoka kwa watu wa Mwenyezi Mungu ni mabaya.
Sikiza, sikiza. Eli anajaribu kuwaonya, lakini kwa mdomo bure. Ana akipeleka mtoto wake anaenda, nitakuonyesha pia mtu anaitwa Yakobo, anaenda na sacrifice, aambii Samueli ati huku najua ni kwa kuhani utakuwa unakaa hivi. Hapana, hata hahitaji kuambiwa, kwa sababu tayari Samueli ako na nyota inamcontrol kukuwa na behavior mzuri. Inasemaje?
Mtu akimkosea mwenzake anaweza kuombewa kwa Mungu ili Mungu amsamehe.
Sikia.
Lakini mtu akimkosea Mwenyezi Mungu, nani awezaye kumwombea msamaha?
Siulize mwenzako, ni nani anaweza kuombea msamaha? Simuulize, uliza huyu. Tunaongelea nyota star. Nataka ni kwa sababu vile naenda huwezi jua naongelea nini. Ukikosea Mungu, nani anaweza kuombea msamaha? Wewe ukikosea na Melvin mtaongea, mseme ai Peter, Steve nisamehe. Lakini Mungu je? Kwa hivyo mtu mwenye ana nyota hajui kukaa mbele za Bwana. Soma namba 26.
Lakini watoto hao hawakumsikiliza baba yao, kwani Mwenyezi Mungu alikwisha kata shauri kuwaua.
Kuwaua. Kwa hivyo sikia hapa. Kwa hivyo kuna kifo inafanyika.
Kuna watu watakufa kwa sababu wamekataa kumtii Mungu. Namba 26.
Mtoto Samueli aliendelea kukua, akazidi kupendwa na Mwenyezi Mungu na watu.
Haleluya. Hiyo ndio uzuri wa nyota. Ukiwa na nyota utapendwa. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na nyota utapata kibali kazini, utapata kibali pale kwa ndoa, utapata kibali penye umeoleka, utapata kibali kwa biashara. Biblia inasema ya kwamba na Samueli akazidi kukua, na Biblia inasema ya kwamba na Mungu akampenda. Sina. Amen. Tukisema mambo ya kupendwa, siongelee mambo ya wanawake. Eh? Useme ameniambia ufikiri nasema bwana yako. Naongea upendwe tu, upendwe tu na watu. Hata kazini upendwe na bosi wako. Hawezi kufuta kazi. Anakupenda mpaka anakuongezea mshahara. Ambie wewe, nimekuongezea tao wengine. Shangae kwani nini nimefanya? Biblia inasema kwamba watoto wa Eli walikataa kutii. Na kwa sababu baba yao hakukaramika kuwafanyia sacrifice. Huyu mtu anaitwa Ann alitolea mtoto wake sacrifice, akati alimpeleka. Kwa hivyo Ann hahitaji kuongea na Samueli, hahitaji. Kwa hivyo inasema kwamba kila mwaka alipokuwa anaenda kwa hekalu alienda na sadaka ya kumtolea. Sikia vile inafanyika hapa. Na tumesikia Eli akiambia watu wake amewaita, vile mimi naweza kawaita. Aambie kai. Si mkae watu wazuri. Anasema na huyu jamaa aliposikia watoto wake wameuawa, alikufa, alianguka tu akufa. Mshtuko. Amen. Kwa hivyo nitaanza kuonyesha hiyo ni instruction tu na kuelezea uangalie kati ya hao wawili, kati ya Samueli na watu wa Eli. Ni nani ako na nyota? Ni nani ako na? Inapatikana kwamba Samueli hajazaliwa kwa hiyo nyumba, baba yake si kuhani, mama yake sio bibi ya pasta, lakini watoto wa Eli wamepoteza everything. Amen. Bwana sasa leo nataka urecover kila kitu ambayo ulipoteza, kila kitu ambayo ulichukuliwa ikatukuliwa kwako, akapatia mtu mwingine, uregeshe. Mungu aregeshe kwako. Nitakuonyesha vile ilikuwa ili Yakobo apate hii nyota, ili Yakobo apate. Ameambiwa tu wakati walikuwa kwa tumbo, ameambiwa Rebeka ameambiwa tu na kwamba wako mataifa mawili, mmoja atalidi huyo mdogo, lakini bado haijatimia. Sasa ili apate hii nyota, anapika ndengu mzuri, anakaa anakula. Ndugu yake mwenye ako na nyota Esau, mwenye anaenda kuwinda, Biblia inasema kwamba na Isaka alimpenda Esau kuliko Yakobo. Halo, halo, soma hiyo kitabu alafu nikuonyeshe. Angalia katika Genesis number 25 number 27 to 34.
Inasema, watoto hao wakakua.
Yes.
Esau akawa mwindaji hodari, mpenda maisha ya mbugani.
Yes.
Na Yakobo akawa mtu mtulivu, mpenda maisha ya nyumbani.
Yes.
Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alipenda kula mawindo yake.
Sikia, nani alipenda mwingine? Baba yake. Kuna watoto wawili, lakini mzee amependa mmoja kwa sababu ya nini? Ya mawindo. Ya mawindo. Alikuwa anawinda analeta, lakini kuna mdogo hapa, yeye ako hapo nyumbani. Kazi yake ni kukaa jikoni na mama apike mshene. Ah, mama.